إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسل الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلني من الفائزين يا رب العالمين. فإن خير كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة أي البدع، وكل بدعة الضلالة، وكل ضلالة في النار. أعزنا الله وإياكم من النار. Ikhwana fillah, katika hutuba yetu ya leo hii kwa muda mfupi ule ambao kwamba Allah tabaraka wa taala atatujalia sisi katika msikiti huu, tutazungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zangu Islam, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: ijtanibu sab'al mubiqat. Qala: ya Rasulullah, wama hunna? Qala: ash-shirku billah was-sihr wa qatlu an-nafs allati harrama Allah illa bil-haqq wa aqlu ar-riba wa aqlu al-mal al-yatim wat-tawalli yawm az-zahf wa qadhafu muhsanat ghafilat al-mu'minat. Ikhwana fillah, hii ndo hadithi ambayo kwamba al-yawm yaumul jumua insha Allah tutaweza kuielezea moja baada ya moja. Zangu Islam, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika kitabu chake kitukufu katika aya nyingi sana kueleza mambo ambayo tutayazungumza katika hadithi hii. Inaanza vipi hadithi? Ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi saba ambayo ni hatari yenye kuangamiza kabisa. Tunaenda moja baada ya moja. Jambo la kwanza akauliza, ya Rasulullah, wama hunna, nani yapi? Akasema al-awwal ashirku billah, ushirikina. Ndugu zangu katika imani, shirki ni dhambi ambalo laiti utakufa nalo Muislamu hautapata msamaha, kwa maneno yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema walmushrikina munfakina hatta ta'ti walmushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada, kwamba mshirikina, ukifa na shirki ndugu yangu katika imani hautasamehewa na Allah katu. Shirki ndugu zangu katika imani ni dhambi ambalo kwamba leo limenoga ndugu zangu katika imani. Tuambiwa man ata arrafa, yoyote atakayeenda kwa mganga au kahina au mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul, na akayasadikisha akayakubali yale ambayo anasemwa na mwanga kama yule, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa amekufuru yale ambayo kwamba yameshukishwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shirki Waislamu. Vile vile anasema tena katika hadithi nyingine, man ata arrafa, yoyote atakayeenda kwa mganga au Kahina au mpiga ramli, falam yuqbal, na asiyakubali, bimaana asiyayashadikisha yale ambayo anasema, fala yuqbal, hazitakubaliwa salata, swala zake arba'ata ayyam, siku 40 hazikubaliwi swala zake. Ikhwana fillah, ni wangapi katika sisi leo tunaenda katika waganga, katika kupiga ramli, tukafanya ramli sisi Waislamu zangu katika imani? Shirki ni dhambi zito sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile, kwa kuwa muda ni mfupi sana na tumepanga sisi kama Waislamu kuelezana hadithi hii kwa muda huu mfupi, basi itabidi tueleze kwa haraka haraka ile. Jambo la pili, as-sihru, uchawi wa Waislamu. Uchawi ndio umekithiri sana leo, vijana wengi wanaingia katika uchawi. Illuminati ni uchawi, devil worship ni uchawi ule wa Uislamu. Zangu Islam, dalili ya hilo kwamba uchawi leo ndio umekithiri sana na uchawi uko kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wama kafaru Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama kafaru Sulaiman. Nabii Sulaiman alayhi salam hakufuru, wama kafaru walakinna ash-shayatina kafaru, lakini shaitani almal'un kafaru, alikufuru. Nini? Kivipi? Yuallimuna nnas, akiwafundisha watu asihra, uchawi. Zanguni katika imani, ni wangapi katika Waislamu wa leo ni wachawi? Wachawi wako Waislamu leo wako. Kwa kuendelea katika nukta nyingine, wakatulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Namuomba mtege sana masikio yenu hapa muweze kusikia maneno kama haya, na kuua nafsi ambayo ni haramu kuuliwa. Hapa wanaingia wanawake wanaotoa mimba wa Islamu. Zangu Islam, kuna aya ya Allah tabaraka wa taala ambayo kwamba itaenda kuulizwa wale ambao wanauliwa pasipokuwa na haki. Bi ayyi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani limemwacha nyinyi mkauliwa? Utamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Leo angalieni Waislamu, leo mtu anaenda kunywa dawa, unakubali wewe kukaa na mwanaume, unakubali wewe kuwa na mimba mwenyewe, alafu inafikia mahali waenda kuchukua vidonge waitoa mimba kama ile. Waislamu, hii ni hatari ambayo ni kubwa sana, na hili ni dhambi zito sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Message ifike kwa dada zetu wale ambao wako na tabia, wako na mchezo kama huu wa kuua. Leo mtu anaua na hana hofu kabisa. Kuua katika Uislamu hairuhusiwi ndugu yangu, isipokuwa katika sheria za Kiislamu, katika nchi za Kiislamu. Lakini leo kuua ambako kumekithiri sana ni kutoa mimba. Leo unatoa mimba kwa nini? Unaogopa majukumu. La, wallahu khairur razikin, kwamba Allah tabaraka wa taala khairur razikin, ndiye mbora na ndiye mwenye kutoa riziki. Zanguni katika imani, hizi ni hatari ambazo ni hatari kubwa sana katika uno ulimwengu na mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwana fillah, tukiendelea na jambo lingine la tano laini, wa akulu riba, na wale wenye kula riba. Jameni, mabetika mpo hapa, watu wanaofanya betting wapo katika msikiti huu. Utamwona mtu ameng'ara, amepiga kanzu kali, lakini amepata katika njia ya betting. Zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'an kwamba ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, kwamba enyi mlioamini, hakika ya pombe, wal azlam, na makamari, Ikiwemo Betika Waislamu. Leo vijana kama wengi, vijana kama sisi leo tumeingia katika betting na ikapewa majina mengi kama kweli kweli michezo kama hii, sijui khadhu bahatika, jaribu bahati yako, sijui bahati nasibu, oh, sijui hii inaitwa mchezo, sijui mara nini, hii ni sport, sijui hii yote inaingia katika betting wa Islam. Riba. Riba ni hatari sana, na kosa dogo la kula riba Muislamu ni wewe, wanasema wanavyo, ni wewe ulale na mama yako katika kitendo cha ndoa. Hilo ndo dhambi ndogo kabisa katika mambo ya riba. Zanguni katika imani, ni wangapi katika Waislamu leo wanakuza biashara zao na riba? Ni wangapi katika Waislamu leo wanafundisha watoto wao na riba? Ni wangapi katika Waislamu leo wanasomesha, wanavisha watu, wanalisha watu moto tu Waislamu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Leo betting ambayo imekiri sana ni katika mechi, katika michezo ikiwemo Chelsea, Real Madrid, Manchester United na timu nyingi nyingi, Man City, zote leo ziko na betting ndani yake. Wanasema ni bahati nasibu, unaweka shilingi 10, na leo wengi ndio wananunua screen touch za kupeleka peleka, kisa na maana waingie katika betting haram. Fahamu ya kwamba hapa duniani utafaulu tu. Utafaulu kwa sababu gani? Utafaulu kufaulu ambako hakuna kupelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala ufaulu. Kwa sababu gani? Allah tabaraka wa taala anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, kwamba yule atakayemtii Allah kisawasawa na mtume wake, huyo atakuwa amefaulu kufaulu kuliko kwa kufuzu kisawasawa, kuliko kwema kisawasawa. Je, Waislamu, hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutufundisha mambo ya kubeti sisi? La, hapana Waislamu. Na ukampata kijana mdogo leo ndo yuko mbio sana kwenda spidi juu chini, ni yeye na mitandao betting, na yeye na betting, analeta mpaka chakula nyumbani na watu hawana habari, hawajiulizi wazazi, huyu kijana mdogo katoa wapi pesa? Zabuni katika imani ni hatari ambayo ilikuwa kubwa sana. Leo niambie katika Samburu hii, leo niambie katika Mombasa hii, leo niambie katika nchi yoyote ile, niambie michezo ya betting leo ndo inawini kabisa Waislamu, na watu wakatulia kama hawamo. Lakini fahamuni ya kwamba kadri tunavyokithirisha haya machafu, tunavyokithirisha kula haramu, iko siku utaenda kuulizwa katika tumbo lako, kama yule ambaye alikuwa anaomba dua lakini dua zake hazijibiwi. Kwa sababu gani? Madhamuhu haramu wa malabisuhu, mavazi yake yeye ni haramu, bimaana amepata katika njia hii. Chakula chake anachokula ni haramu, amepata katika njia ya haramu. Je, dua itajibiwa vipi wewe kama Muislamu? Ikhwana fillah, nisiingie sana katika mlango huo, kwa sababu mlango kama huu wahitaji karibu hutuba karibu 4 ama 5. Waislam, tukiendelea na jambo lingine, wa aklul mali liyatima illa bilhaqi, na kula mali ya mayatima kwa sipokuwa na haki. Waislam, leo katika mali za mayatima ndo zinaliwa kisawasawa, na wenyewe wakasema nasubiri fulani afariki tu. Anasema nasubiri fulani afariki ili mimi nitakuwa. Ndugu zangu katika imani, hakuna mtu atasalimika kama yeye alikuwa anakula mali za mayatima abadan, hamna. Leo Waislamu ndio wamekithiri sana katika kula mali za mayatima Waislamu. Leo Waislamu ndio wanajishughulisha sana katika kula mali za mayatima Waislamu. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Amma ba'du.
Wa aklu mali yatima illa bilhaqi, na kula mali za mayatima pasipokuwa na haki, hii inaingia katika miongoni mwa madhambi 7. Watawallu yauma zahfi, na wale watakaokuwa na tutasema unafiki fulani katika moyo kwamba tumepangana tufanye kitu fulani, hao wakajitoa. Tumepangana tufanye kitu fulani, hao wakajitoa. Wanaingia katika hawa wanafiki hawa Waislamu. Vile vile wakadafu muhsanati ghafilati mu'minati, na kule kusingizia wanawake kwamba mwanamke fulani ni mzinifu, mwanamke fulani ni mzinifu, mama fulani ni mzinifu. Hili liko na ushahidi gani? Bwana fillah, ndugu katika imani, katika mipangilio na sharti zilizowekwa, sharti za mtu athibitike ya kwamba qala fulani ni mzinifu fulani, ni mzinifu fulani, mpaka papatikaniwe mashahidi wanne kama sijakosea. Tena wale mashahidi wakashuhudie na macho yao kuona live. Leo watu wanaacha Uislamu kwa kusingiziwa kwamba alilala na mtu fulani. Leo Waislamu ndio wa kwanza kusingizia kwamba maalimu fulani ni mzinifu, shekha fulani ni mzinifu, ustada fulani ni mzinifu. Wengi ndio wameacha katika Uislamu huu, kuendelea ni balaa. Waislamu tunahitaji nini sisi mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, khutba hii inatufundisha kwamba tufahamuni ya kwamba katika ulimwengu huu ni mapito, ni mapito, na tujiepushe, tuwe na tahadhari ya kwamba haya tuliyozungumza laiti tukiyafanya, haswa haswa katika hapa betting, vijana wanaosoma leo ndo wao wengi katika wao wanaendelea na michezo hii ya betting. Ndugu zangu katika imani, fahamuni ya kwamba hii maslahi ya mabetting, hii ni maslahi mazito sana, ni msiba ambao kwamba young generation kuacha ni ngumu. Kwa sababu gani? Ewe mzazi mwenyewe ndiye wa kwanza unaita watoto wako na kuambia, angalieni usta wangu venye ninapata pesa katika kupitia mitandao. Zangu katika imani, unakula nyoka, unakula moto mwenyewe, hali ya kuwa huo moto utakuchoma mwenyewe, my friend. Zanguni katika imani, nikizungumza haya mtasema nazungumza kwa ukali kweli kweli, lakini sio ukali, bali ni kurekebishana, kukumbushana, kama alivyosema Allah, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, laysa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul muslimin, la bal tanfa'ul mu'minin, sifatul mu'min. Zangu katika imani, ni mtihani na ni msiba ambao ni mzito sana, ikiwa vijana wetu leo wanavaa hasa shati hasa zimeandikwa betting, beti ufaulu, na mtu akavaa na anajifanya ni kibonge kisawasawa, anatembea kisawasawa, unakula moto. Na leo betting inatangazwa hadharani kabisa. Ndugu zangu katika imani, tunahitaji nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ya Rabbi, e Mola wetu, tusamehe makosa yetu tunayoyafanya na tujalie, e Mola wetu, tuweze kuongoka katika msiba huu, katika mtego huu ambao ni mzito sana, ambao kwamba kuepukika leo illa man rahimaka rabbi, isipokuwa yule aliyerehemewa na Allah tabaraka wa taala. Wala sisemi mimi ni mbora wala sikosei, la. Waislamu tufahamuni ya kwamba tuko katika kukumbushana mambo ya dini. Dini ya Allah inahitaji nini, na sisi tutarudi kwa Allah ama la. Ule kauli hadha, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana birahmatika ya arhamar rahimin ya ghafurur rahman. Rabbana taqabbal du'ana. Rabbana Taqabbali salatana rabbana, taqabbali innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Qumu ala salati